Nalo kundi moja la kina mama ambao wangali wananyonyesha watoto katika eneo la Maili 46 Kajiado Magharibi, kaunti ya Kajiado, wamenufaika na mbuzi 100 pamoja na kuku 100 ili kuweza kujikimu na kukabiliana na ugonjwa wa utapiamlo kwa watoto walioathirika na ukame. Mbuzi na kuku wao ni wale ambao wanaweza kustahimili makali ya kiangazi yanayochochewa na mabadiliko ya tabianchi. Nancy Kering na mengi zaidi.
Mgeni njoo mwenyeji apone, ndio msemo ulioashiria furaha ya kina mama hawa kutoka eneo la Mile 46 Kajiado Magharibi baada ya kupewa msaada wa mbuzi 100 pamoja na kuku 100. Mbuzi na kuku hao wanaweza kustahimili makali ya ukame na kuwapa faida kina mama hao. Juhudi hizo zikijiri ili kuwashika mkono kina mama hao na kuwapunguzia mzigo wa kulea familia zao na kupunguza maambukizi ya utapiamlo kwa watoto wachanga.
Sasa ikienda ikizaa, takuwa nakamulia mtoto maziwa, chemsha nimpatie ama niweke uji.
Siku ya leo tumeweza kununua mbuzi ambayo tunataka kupatia wamama ambayo wananyonyesha ambayo wameathirika na kiangazi. Kulingana na climate change imesumbua. Saa hii hao wamama wanakosa hata maziwa ya kupatia watoto, na ndio maana tumeona tununue mbuzi tuwapatie wapate maziwa ya kupatia watoto. So kupitia Action Aid wameweza kutufadhili na tukapata hiyo pesa ya kununua. Kwa hizi mbuzi saa hii imetumia 900,000 kununuliwa.
Na kabla ya kupewa msaada huo, kina mama hao walipewa mafunzo ya kibiashara na kilimo cha kisasa ili kuhakikisha wanapata ujuzi zaidi wa kujiendeleza kimaisha.
Angusha mara moja. Asante.
Tunaangalia kwamba sasa hizi wakienda wazikuze na zile je inatakikana watakuweza kupata maziwa, hiyo itashughulikia mambo ya nutrition wao na watoto wao.
We seriously want our people to change their minds from the traditional methods of life, keeping livestock for prestige and for large numbers. We want to change them to keep livestock for business and for economic purposes, targeting the market.
Msaada huo uliwanufaisha kina mama 100 ambao wanawanyonyesha watoto wao.
Hamjashika.
Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado Magharibi.
Na serikali inanuia kutangaza bei mpya ya